Mpenzi msikilizaji, nikualike kwa siku nyingine tena ama wakati huu hapa nikiwa natambulisha kipindi changu kipya kabisa kwako ambacho utakuwa ukikisikia. Kipindi hiki kinaitwa Sauti, kitakuwa kikikujia kila wakati ambapo utakuwa unapata nafasi ya kuweza kupokea ujumbe huu, aidha kwa simu yako ya mkononi ama kwa kompyuta yako, lakini vile vile pia mara nyingine kwa njia ya redio na televisheni tukipata nafasi. Mimi naitwa Daniel Mgoma. Leo tuzungumze maisha. Maisha ni uwanja mkubwa sana katika harakati zetu za kila siku. Lakini leo tutazame katika jambo moja ambalo watu wengi sana wamekuwa wakikata tamaa na mara nyingine wamekuwa wakirudi nyuma katika masuala fulani fulani, hususan katika masuala ya maendeleo, katika masuala ya kikazi, katika masuala ya kibiashara, hata mara nyingine katika swala la kiimani, la kiroho na kidini pia. Siku zote katika maisha yako tambua kwamba kupoteza nafasi moja ni njia mojawapo ya kutengeneza fursa nyingine ya ziada. Namaanisha nini? Watu wengi wamekuwa wakikata tamaa pindi wanapojiona kwamba wamepoteza kitu fulani katika maisha yao. Wanafikiria labda katika lile ambalo alikuwa akilifanya hawezi kulipata tena maishani. Na mara nyingine pia mtu amekuwa hata akidiriki kujiua, kunywa sumu, kujinyonga kwa sababu tu amepoteza sehemu fulani ya kitu alichokuwa kikitegemea maishani. Unakumbuka siku ambayo ulivunja kikombe kimoja nyumbani kwako ambacho ulikuwa ukikitegemea sana, labda kwa kunywa chai ama hata kuchotea maji katika mtungi? Kupotea kwa kikombe kile haikuwa sababu ya wewe kukosa kitu cha kuchotea maji, lakini ilikufanya ukanunua chombo kingine tena ambacho inawezekana ni kizuri kuliko kile ambacho umeweza kukipoteza. Kwa nini mfano huu? Nimetoa mfano huu mwepesi sana ambao kila mmoja anaweza kuuelewa. Watu wengi wamekuwa wakikosa kazi ama wakifukuzwa kazi katika ofisi ambazo walikuwa wakizifanyia kazi. Wamejikuta kwamba wanaingia kwenye vitendo viovu. Unakuta mtu anaamua kuingia kwenye ujambazi, mtu anaingia katika labda ukahaba kwa sababu tu amekosa kitu ambacho kilikuwa kikimuingizia kipato. Rangi ya gari lako lililoharibika ama lililoanguka na ukaamua kupiga rangi mpya, litaonekana bora zaidi kuliko lile la kwanza ambalo yamkini kuanzia umelinunua haujawahi kulipiga rangi. Mungu ametuumba ili tufanye kazi na kufanya kazi na kufanya kazi. Alipotuweka duniani alijua kwamba hawa watu hawawezi kuishi bila kufanya kazi. Ndio maana tunaambiwa tufanye kazi kwa bidii ili tuweze kupata kitu. Unapopoteza kitu kimoja, usikate tamaa, endelea kutafuta, simamia ule uwezo wako ambao uko nao uweze kupata kitu kingine, na yamkini utapata kitu kingine kizuri zaidi maishani mwako. Unapokosa kazi kwenye kampuni fulani, usikate tamaa, nenda mbele zaidi. Inawezekana kukosa pale ni upenyo ili uweze kupata sehemu nyingine nzuri zaidi ya pale. Ninachotaka kukwambia, usikate tamaa kwenye maisha yako. Hakikisha kwamba kila siku unamwomba Mungu na kila siku unajitahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuweza kufanikiwa katika jambo fulani. Nikukumbushe kwamba ukipoteza nafasi moja ni njia mojawapo ya kutengeneza nafasi nyingi ama fursa nyingi zaidi, na huu ndio msingi wetu kwa siku ya leo. Usijipe stress kwa kitu ambacho kimepita, ila vitumie vitu vilivyopita kukukumbusha wapi ulipokosea na ni wapi unatakiwa kufanya vizuri zaidi. Je, unajua kwamba kufukuzwa kazi kwako ndio kulikusababisha wewe uwe mjasiriamali mzuri sana hapa nchini? Na je, unajua kwamba kunyanyaswa kwako katika nyumba ya kupanga ndio kulikufanya wewe ukajenga nyumba yako? Lakini mara nyingine pia kunyimwa lifti na rafiki yako ilikusababisha kuwaza kununua gari lako. Watu tunategemeana katika maisha. Kila mmoja yupo kwa sababu yako wewe. Asingekuwepo tajiri, usingekuwepo wewe wa kuajiriwa, na usingekuwepo wewe, tajiri asingepata mtu wa kumwajiri. Nataka nimalizie kwa kusema kwamba unayo nafasi ya kujaribu tena maishani mwako. Usikate tamaa kwa sababu umepoteza kitu fulani maishani mwako. Kuondoka kwa mtu ambaye ulikuwa ukimtegemea maishani mwako kunakupa nafasi ya kujiamini kwamba wewe una uwezo wa kusimama mwenyewe na kufanya jambo likaonekana tena zaidi hata ya yule ambaye alikuwepo mwanzo. Kwa siku ya leo mimi niishie hapo, lakini endelea kufuatana nami katika makala hii nzuri kabisa ya Sauti, ambayo sauti hii imekuja maalum kwa ajili yako leo. Mimi naitwa Daniel Mgoma.